Yes, karibu tena tuendelee na somo letu. Mara ya kwanza kwenye somo letu la pili tulishia kutengeneza application hii imeandikwa Mkuyu TV. Umeona? Kwa tukisema tuifungue hii application hii, tukisema tuifungue hapa utakuta ilikuwa inakuja hivi. Sasa leo tunakuja kujifunza, utafungua Sketchware yako. Kisha fungua Sketchware yako, utaenda kujifunza leo kitu kinaitwa text editor. Umeona? Utajifunza text editor. Project yetu ndio hii ya kwanza hapa juu. Utaifungua. Kisha unaona ipo namna hii. Sasa kwa kuwa hapa niishapaelezea, mimi nitapatoa hii, nitaitoa ili niendelee na process zingine. Sasa wewe kama unaona kuna haja ya kuibakiza, unaweza kuibakiza, au kama unaweza ukawa na kila tutorial unatengeneza project nyingine mpya, ni sawa tu kwa ajili ya kuweka kumbukumbu, lakini mimi nitaondoa. Sasa tunakuja kujifunza masuala ya nani, Android X. Umeona? Kwanza kwenye Android X hapo tuachane napo, kwa sababu kwenye Android X hapo panahitaji uwe ushajua hizi wide gate. Umeona? Itatakiwa uishaelewa hizi. Kwa hiyo leo tutajifunza text editor. Umeona? Ambayo text editor yenyewe tunakuja kujifunza ni hii hapa. Umeona? Kwa hiyo tutajifunza kuhusu text editor kwa siku ya leo. Kwa hiyo mimi nitaweka linia yangu hapa, nishaelekeza kuhusu nani hizi linia za nani layout hizi. Umeona? Kwa hiyo mimi nitaiweka hapa match parent. Baada ya kuweka hivyo, nitakuja nitaiweka kwamba kila kitu nitakachokuwa nakiweka hapa kiwe kimatch parent. Kwa hiyo nitaingia kwenye gravity hapa, nitaweka match parent horizontal vertical, kwamba kila text editor nitakayoweka hapa ikae katikati. Umeona? Kwa hiyo nitachukua hii text editor, nitaiburuta, nitaiweka hapa. Utaona imekaa katikati. Umeona? Sasa hapa najifunza nini leo? Kwanza najifunza kitu kinachoitwa hint. Hint. Hint ni nini? Unaona ukigusa hii text editor watakuletea ID yake hapa chini kwamba ni text editor 1, hiyo ni ID, wewe unaweza kubadilisha ukaweka unayojua wewe. Umeona? Kwa hiyo hii text editor namba 1 ambayo ndio hii tumeiweka hapa, ni text editor namba 1. Kwa hiyo ukibonyeza hii utaona kinatokea hichi kidubwasha ambacho hichi hapa kinabeba nani, wanasema property. Umeona kinabeba property. Kwa hiyo sisi sasa tunakuja kujifunza nini? Kujifunza namna ya kuseti sasa. Mfano mara nyingi hapa text editor inatumika kwa ajili ya user input. Umeona, user input. Input type labda text nini, kwamba mtumiaji aingize kitu gani. Umeona, mfano pale kwenye kujisajili sio kuna vibox fulani. Kwa vile vibox mnakuta mtu umepewa labda ujaze pale, labda ujaze password, ujaze jina lako. Yaani kiufupi mara nyingi mfano kwenye fomu unapopewa fomu ijaze ile ya online. Kwa pale zile box unazozijaza pale labda jina nini, umeona, maelezo yako ya ziada, ndio inatumika hii inaitwa text editor. Umeona wameandika edit text. Umeona? Kwa hiyo ukishabonyeza hapa utakuja hapa basic, utabonyeza hapa basic. Umeona? Unaona nikibonyeza basic inakuwa hivi, nikibonyeza event inakuwa hivi. Umeona? Kwa hiyo sisi nabonyeza basic. Ukibonyeza basic utaona inakuletea hivi injection, convert, nani, width, height. Umeona kwamba sisi sasa tunataka tuipe height image parent. Tutaweka hapa height image parent, utaona imekuwa kubwa, ime match parent. Haya, tunasema tuweke width nani height. Width ndio tumetoka kuweka, tuweke height. Height tuseme tuweke labda 60. Umeona, utaona imekuwa kubwa namna hii. Sasa tutakuja hapa tunasema, unaona kuna umo kwa ndani umo kabisa, utaona kuna tumaandishi tumeandikwa text, edit text. Umeona? Sasa yale maandishi unayoyaona humo ndani humo chini yameandikwa, lakini hayajakoza, yameandikwa edit text. Hii hapo inaitwa hint text. Umeona? Sasa tuyakuze ukubwa, utaingia kwenye nani, text size hapa, nishaelekeza kwenye tutorial za zilizopita huko, unaweza ukapitia. Kwa Utaingia kwenye size, mfano mimi niweke 16. Umeona? Utaona yameongezeka. Niseme labda niongeze niweke 20. Utaona yameongezeka, yamekuwa makubwa. Sasa haya maandishi utaona kweli yamekuwa makubwa lakini hajakoza. Kwa hiyo haya maandishi ndio yanaitwa hint. Maana yake mfano umepewa fomu ya kujisajili. Kwa sababu kwenye ile fomu ya kujisajili kile kiboksi cha wamekuandikia uweke jina lako hapo. Mfano username, weka username yako hapo. Unaona kwa ndani kwa chini pale wameandika enter username. Alafu ukianza kuandika tu ile jina lako, mfano ndo unaanza kuandika ile jina. Alafu unaona yale maandishi yanapotea. Umeona? Hiyo ndo hint. Umeona? Sasa hii hint unaiseti aje? Ukishaingia hapa kwenye basic, kisha ingia hapa kwenye basic. Unaona hapa? Hii hapa ndio inaitwa hint. Utaiona hapa hint. Hii hapa. Kwa hiyo ukibonyeza hapo, ukishabonyeza hapo utaiona ile neno limetokea hapo. Kwa hiyo utafuta, utaandika mfano enter username, umeona? Au mimi sasa kwa naenda kujifunza masuala ya nani, kwa nimeelekeza kwamba najifunza kuhusu text editor leo. Kwa hiyo kwenye text editor kuna text input tofauti tofauti, kwamba kuna namna ya kuweka text input tofauti tofauti. Mfano hapa nikibonyeza hapa kwenye hii nani, hii wanaita keyboard yangu hapa, utaona hizi zimetokea alfabeti. Umeona? Kwa hiyo hapa ni text input. Lakini ukienda kwenye text input labda phone. Sasa mfano sisi hapa tuandike enter labda password hivi, enter password, kwamba hapa umemwelekeza user aweke nini? Aweke password. Umeona hapa yale maandishi yameandika enter password. Haya, tuongeze zingine ziwe kama tano hivi. Mfano utaziweka hizo ziwe kama tano. Utachukua hii utaiweka hapa, lakini ukiweka hapa utaona imekaa namna hii. Sababu gani imekaa namna hii? Hii nani? Ili ni ya 1 ya chini niliyoweka chini nimeweka vertical, kwa hiyo utaibadili iweke nimeweka horizontal, kwa hiyo utaibadili iwe vertical. Kwa hiyo utaiweka iwe vertical. Hapa imekaa sawa. Kwa hiyo hii utaiweka image parent na yenyewe utaiweka image parent. Umeona? Utaongezea nyingine na yenyewe utaiweka image parent. Utaongezea nyingine. Umeona? Na yenyewe utaiweka image parent. Utaongezea nyingine na yenyewe utaiweka image parent. Sasa hapa nataka kukuelekeza nini? Hapa utaweka hint, utaweka hint dada, niseme namba decimal, namba decimal. Umeona? Ngoja tuongezee kubwa. Text size tuweke 20. Na hapa text size tuweke 20. Text size tuweke 20. Naweka 20 ili yaonekane vizuri, lakini so wewe lazima uweke 20. Mimi nimeweka 20 ili yaonekane vizuri. Umeona? Na hapa niliweka weight ya nani height ya 60 nitaitoa. Itabaki hivi hivi bila height. Umeona? Hapo nimeweka namba decimal. Hapa tutaweka namba labda hint, tutaweka enter phone number. Nataka nikuonyeshe tofauti ya hivi vitu ninavyoweka hapa. Alafu hapa taandika namba sign. Number sign. Alafu hapa taandika namba decimal, number sign. Namba decimal, number sign. Alafu utaongezea nyingine na yenyewe utaiweka image parent. Utaweka image parent alafu utaweka size 20. Haya, hii hint yake itaweka nini? Itaweka labda enter text.
Umeona kwamba hapa utaona nimeweka text, password, number decimal, number sign, number sign decimal. Umeona? Sasa tofauti yake ni ipi? Hii hapa, hii unaona enter text. Maana yake hapa mtu hii box, maana yake mtu anapokuwa anabonyeza, amepobonyeza sana anataka kuanza kuandika, keyboard yake inayotokea hapa ndio inatokea keyboard yenye alphabet. Umeona mfano hapa inatokea keyboard inakuwa namna hii, unaona? Inakuwa namna hii. Sasa ile box ninaloisemea ndo mfano hili box hapo. Umeona kwamba hapa ukibonyeza hapo unaona kama unakuwa kunakuja kialama cha kuandika. Mfano hapa unaweza kaandika. Sasa hapa ndo nani mfano wa hiyo nimeweka hapo kwamba enter text. Umeona? Enter text. Keyboard yake unaiona inakuwa ni alphabet. Umeona? Lakini ukiingia kwenye nani enter password. Umeona? Kwenye enter password utaona ukiwa unaweka maelezo yako hapo yanakuwa yanajificha. Umeona? Yanakuwa yanajificha. Kwa hiyo ukiwa unaandika hapo zitakuwa zinaonekana nyota nyota tu. Nyota nyota tu. Kila unavyoandika zinaonekana nyota nyota. Hayataonekana maelezo unayoandika, maana yake hapo ni password. Lakini hapa kwenye namba decimal, hapa unapokuwa unaandika namba utaweza kuweka namba mfano 0 hadi 9, lakini vile vile utaweza kuiwekea na nini na desimali. Umeona? Ambayo ni tofauti na nini na hapa namba sign. Kwenye namba sign unaweza kaandika namba tu labda has na nini zile wanaita has. Umeona? Mfano unaandika namba inakuwa na has. Umeona? Au namba kavu bila has. Lakini ukiweka desimali haikubali. Lakini ukiwekea mfano has inakubali. Lakini hii namba decimal ukiwekea has inagoma, lakini ukiwekea desimali inakubali. Kwa hiyo hii hapa itapokea namba has, namba decimal. Umeona? Inapokea namba zote. Sasa hapa cha muhimu ni vizuri kuelekeza kwa vitendo zaidi. Hapa nimekuelezea, sasa tuseti ili tu install hiyo application afu tuone sasa kwenye kuweka hizo inatokea kitu gani. Tunasetije? Utakuja utabonyeza, mfano hapa nimebonyeza hii ni text, nimebonyeza hii enter text. Umeona? Utakuja hapa labda umeona hapa kwenye accent hapa. Umeona? Ukishabonyeza hapa utaona kuna keyboard inatokea hapa. Alafu kuna hii wanaita input type hapa, input type hapa kuna input type ndio unakuja kuseti hivyo vitu nilivyokuwa naelekeza hapo. Kwa hiyo nikibonyeza hapa utaona inatokea hichi keyboard. Umeona? Inatokea hichi. Kwa hiyo hichi hapa ndio nilikuwa nakielezea hapo. Kwamba hapo kitu unachoenda kukiingiza ni kipi? Input type. Umeona? Sisi tutabonyeza text kwa sababu hii ni text. Tunakuja hii ya pili, input type ni nini? Ni password. Umeona? Input type, unaona hapo nilibonyeza kwa huku lakini imehamia huku. Ipo mwanzo huku. Kwa hiyo utaibonyeza kwa huku. Input type ni password. Umeona? Utaandika hapa text password. Umeona? Hii ya chini text password. Haya, tunakuja hii hapa number decimal, number sign. Utakuja input type, unaingia hapa number sign, number decimal. Hapa utabonyeza. Umeona? Utakuja hii number sign, utaibonyeza tena hapa, utaingia number sign, utabonyeza hii hapa number sign. Umeona? Utaingia phone, utabonyeza hapa tena, utatafuta hiyo number phone, ni hapa phone, utabonyeza. Umeona? Number sign tumeshaiweka. Haya, number decimal utabonyeza, utakuja kuiweka hii hapa number decimal. Umeona? Hapo umemaliza. Sasa utakuja utabonyeza hapa kwenye kurun ili tu install application yetu tuone kitu gani kinachoingia hapo. Kwa hiyo utabonyeza hapo. Uta install. Kwa hapo kwenye kuinstall unasubiri ijae. Ikishajaa sasa ndio unafanyaje? Ikishajaa hapo ndio unasikilizia sasa. Kwa hiyo hapo ipo imeshajitengeneza hapo, utaona imerun hapo, install. Baada ya kuinstall kiopen hapa utaona imekuja hivi. Sasa tuanze kuweka sasa. Mfano tubonyeze hapa ili tuweke maelezo hapa. Ukibonyeza hapa utaona kibodi chake imetokea charge. Kibodi chake hichi hapa kimekuja ni cha alfabeti. Umeona? Kwa hapa unaweza kuandika labda nani text, unaweza kuchagua uweke namba, unaweza kuchagua uweke hizi symbol, uweke hivi vidude. Umeona? Kwa hiyo ndio input type kwamba ingiza text, ingiza maelezo.
Umeona? Haya, tunakuja hii ya pili ni enter password. Umeona? Utaona kibodi chake kimekuletea namba juu na nani alfabeti. Umeona? Sasa ukija kuingiza sasa, mfano naingiza, angalia, unaona? Ukiwa unaingiza taarifa unaona zinabadilika, zinakuwa doti doti. Umeona? Hii hapo ndio input type password. Kwa hiyo hint ndio hayo maelezo. Unaona hapa mfano enter password, lakini nikianza kuandika password yanapotea. Kwa hiyo ndio inaitwa hint. Umeona mfano na enter text, ukibonyeza hapa ukianza kuweka kitu yanapotea. Hiyo ndio inaitwa hint. Haya, nakuja hapa kwenye number decimal. Kwenye number decimal nikibonyeza hapa utaona kibodi chake kimebadilika, kimekuletea hivi. Hiyo number decimal number sign kimekuletea hivi. Kwa hiyo hapa naweza nikaandika labda 12.7 ngapi, umeona? Haya, naweza nikasema labda hasi 250 ngapi, umeona, pointi ngapi, nakubali tu fresh, umeona? Haya, enter number sign. Number sign bodi chake utakiona imekuja hivi. Umeona kama kilivyokuwa hapa hichi cha hapa. Umeona na hapa kipo hivi. Lakini ukiweka mfano hasi, umeona labda 50 ngapi ngapi inakubali. Lakini ukisema weke labda 5, labda 2 5, labda desimali, umeona ukibonyeza desimali, umeona yani symbol yote hapa ukibonyeza inagoma, haiwezi kukubali. Inachopokea yenyewe hapa ni namba tu na hasi. Tena hasi inakaa wapi? Inakaa mwanzo. Mfano hasi labda 5 ngapi ngapi hivi. Hasi. Nadhani hasi ni hii hapo. Aka katoa na kaona hapo. Aka ndoka hasi. Kwa hadi hapo ushaelewa. Sasa ukija kwenye enter phone number utaona inabadilika na kuletea kibodi. Unaona hichi kibodi na hichi cha phone ni tofauti. Umeona hii ndio tofauti, enter phone number, enter nani. Umeona, kwa hiyo unaona ni tofauti. Sasa ukija kwenye number decimal, kwanza kwenye number phone, enter phone number itakuletea weke namba. Kwa hapo unaweza kusema labda hasi nani jumlisha 255 ngapi ngapi hivi. Umeona? Unaweza kusema niweke labda nani, chague labda weke hivi nyota. Umeona? Labda tata reli hivi. Weight nini? Ukibonyeza weight unaona inakuletea ni hizo hapo alama. Pause n. Umeona? Haya, kwa hiyo utaona hapo tofauti wake. Enter number decimal, number decimal ukiweka hasi inagoma, haipokei hasi. Umeona yenyewe inapokea tu namba hizi kavu. Umeona? Inapokea na decimal tu peke yake. Kwa hiyo hii hapa haikubali kuingiza hasi, yani symbol yoyote tofauti na decimal. Yes, hadi hapo nadhani tumeelewana. Tukutane kwenye tutorial ijayo ambapo tutajifunza kuhusu text view na button. Tutajifunza kuhusu text view na button.